Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina.
Kuelekea African Super League barani Afrika ambayo timu ya Simba Sport Club itaanza kukipiga katika viwanja vya Benjamin William Mkapa aka maarufu kwa Mkapa mnamo tarehe 20 mwezi huu. Simba imeendelea kuwa na kampeni yake ya kuweza kuhamasisha mashabiki waweze kuingia kwa wingi katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kuweza kuisapoti timu yake inayokipiga tarehe 20 dhidi ya Waarabu au Al Ahly ambao watakichapa kuwania kuingia hatua inayofuata katika African Super League ambayo Simba atakuwa mwenyeji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambao uwanja huo utatumika kwa mara ya kwanza baada ya kufungwa kwa muda mrefu na kufanywa marekebisho ili kuweza kukutana na Super League ambao mababe hao wekundu wa Msimbazi wana Simba watakipiga na Al Ahly, ambayo sasa Simba imeendelea kwa wiki hii kuwa na kampeni maeneo mbalimbali ikiwemo viwanja vya Coco Beach kuweza kupiga bonanza mbalimbali, na ikijulikana ikiwa ni siku ni wiki ya Simba Sport Club kuweza kufanya hamasa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa sasa mpaka Oktoba tarehe 20 itajulikana ni Simba siku ya Simba au ni wiki ya Simba, mwezi wa Simba, ambao mabonanza mbalimbali yanaendelea katika viwanja vya Coco Beach ambao ni hamasa dhidi ya timu ya Al Ahly kuelekea African Football League, ambayo ni michuano mikubwa barani Afrika. Wababe timu 8 ambazo zitachuana kuwania kombe hilo la African Football League. Wababe hawa wekundu wa Msimbazi wana Simba, wababe wa ngao ya jamii barani Tanzania, lakini sasa tunawaona wakiwa katika wiki yao ambayo tunaifahamu ni kama wiki ya Simba. Lakini hali kadhalika tetesi zikiendelea kwa Simba kuongeza nguvu katika kikosi chake. Simba kutokana na taarifa za ndani kabisa inasemekana kwamba uongozi wa Simba Sport Club unapeleka kitita cha zaidi ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto, ambaye alikuwa ni mchezaji wa awali, alikuwa na mgogoro na timu ya Young Africans ambaye alikuwa akijulikana kama Tanzania the Zanzibar Finest Feisal Fei Toto. Lakini Simba wamepeleka kitita hicho cha shilingi zaidi ya milioni 600 kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo, mshambuliaji huyo ambaye ataongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Lakini Azam FC wenyewe wamehitaji zaidi ya milioni 900 ili kumwachia kiungo huyo katika dirisha la Januari ambaye ataenda kukipigia Simba Sport Club. Tunajua hao ni mapambe na ni watani wa jadi wa Simba na Yanga. Tunaona Simba wanapomchukua mchezaji kutokea Yanga basi ni furaha, pia ni ushindi mkubwa kwa washabiki wao, wapinzani wao wa Young Africans. Sasa Simba wanamtaka Feisal. Je, kuna kipingamizi gani ambacho kitamfanya Simba asiweze kuinasa saini ya Feisal Salum Fei Toto? Au Yanga waliweka mkataba mzito dhidi ya Azam katika kumuuza Feisal asiweze kutoka katika timu ya Simba Sport Club kuelekea na watu hao wasiweze kunasa saini ya Feisal Salum Fei Toto? Au Azam FC ulikuwa na mkataba mwepesi dhidi ya Yanga na kupewa kibali cha kumuuza mchezaji huyo kwenda timu yoyote? Au ndio basi tena Simba wanaendelea kupiga kampeni zao za kuweza kuitetemesha Young African dhidi ya mchezaji wao huyo wa zamani ambao Yanga